Wananchi katika mwambao wa Ziwa Nyasa, usafiri wanaoutegemea ni wa majini. Kwa hivyo bandari zetu hizi zimekosa vitu vya msingi. Tumesikia watu wakilalamikia ukosefu wa sehemu ya kujihifadhi. Majira kama haya ni ya mvua, abiria wanapoteremka wanakuwa hawana sehemu ya kujistiri, vyoo hakuna. Tumeshazungumza na mhandisi ambaye yeye ni msimamizi wa bandari zote katika Ziwa Nyasa kwa upande wa Tanzania akitokea TPA, kwamba watengeneze huduma za haraka kwa ajili ya wananchi. Nikichukulia mfano wa hapa tulipo Manda, kama ambavyo umeona palivyo, ni sehemu ambayo inapokea abiria wengi sana, na meli hapa inafika saa 8 usiku. Hakuna sehemu ya watu wa kujihifadhi, kwa maana hakuna shelter na mvua kama hivi, lakini pia hakuna vyoo. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa watu wa bandari wahakikishe kwamba wanatengeneza vyoo vya kutosha, watengeneze sehemu ya abiria kujihifadhi, na wasitengeneze kitu cha muda. Kama ramani zipo, feasibility study imeshafanyika, basi wanaweza wakaanza na hiyo shed kwa ajili ya shelter kwa ajili ya abiria ili wapate sehemu ya kujihifadhi, na watengeneze vyoo vya kutosha kwa ajili ya abiria hao kuweza kuvitumia. Lakini pamoja na hayo basi wahakikishe kwamba suala zima la ulinzi na usalama wa bandari zetu unaimarishwa, lakini miundombinu ambayo inaweza kuelekeza vyombo vinavyokuja usiku, kwa mfano leading lights, zipatikane katika maeneo haya.
Toka imeanza bandari hii haina choo, tumelalamika, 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 tumeamua kuchoka. Tumeenda kwenye baraza la kata, tumelalamika, tumechoka. Meli ikifika, abiria ukijaa hapo anajisaidia pembeni pembeni huko. Hakuna choo. Tumelalamika sana, kitu hiki hakuna. Tukiingia hapo tukimuuliza captain swali hili anatufukuza. Hili la pili, la tatu, tumeshangaa sana. Umeme umeishia kule Kembu kule. Tumelalamika na kipande hiki wanatuambia tuchange 200,000.
Mnara ni kitu cha kwanza ambao utawasaidia watu wa meli na sisi wenyewe kwa usalama zaidi. La pili, kama alivyosema yule bwana, tuna maplastiki mengi na uzagazagaa humu. Sisi umeme unao, kwa nini wasiyeyushe wakatengeneza boti za kuwafaa watu hawa? Kutengeneza, kuyeyusha plastiki na kutengeneza vitu vingine vya majini. Sisi kwa sababu umeme upo, hii ingetufaa zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.